La pili, wanasema shughuli zinazofanyika kwenye hizo bandari zikikoma. Sasa nyie watu niambieni, bandari ya Kagera ya Bukoba imejengwa na Wajerumani, au nakosea? Imejengwa na Wajerumani. Nyerere na Waingereza wakaendeleza. Jana wakati tunakuja Bukoba, nimepanda feri. Hili ziwa Waingereza walifanya survey. Ukienda kule kwa captain watakuonyesha hiyo ramani. 1902 mpaka 1906 walikuwa wanafanya mapping ya ziwa kuona wajenge wapi bandari na meli ziwe zinapita wapi. Toka wakati huo meli bandari zinafanya kazi mpaka leo. Mkataba unasema hivi, hizo shughuli zikiisha na wao Waarabu wa Dubai ndio wataondoka. Sasa niambieni, hili ziwa litakauka lini ili kusiwe na bandari hapa Dubai Port World waondoke? Mnacheka? Haya ni ya kucheka. Mnacheka? Haya ni ya kucheka. Na CCM hawaugusi mkataba wenyewe. Mimi natembea nao kuliko hata navyotembea na Biblia. Huu hapa. Huu hapa. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hizi bandari sio zetu tena. Sio zetu tena. Chankwinkwi, Kemondo Bay, Bukoba, vibandari vyote vya Ziwa Victoria, Mwanza North, Mwanza South, Nansio, Musoma, Kigoma, Mbamba Bay, kila kinachoitwa bandari katika nchi amekabidhiwa huyu ziishe, maji yakauke, kusiwe na bandari, ndio wataondoka. Mkataba huu unasema hata iwe vita kati yetu na Dubai au na Imarate, hata iwe vita na nchi nyingine yoyote, hata iwe tumevunja mahusiano yao na wao yote, mkataba hauvunjiki kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote ile. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jitihada zinafanyika, msiwe makini. Hoja inaletwa hivi, bana, waziri ndio kosea. Waziri aliyesaini ni Mbarawa, Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Juzi waziri yule Profesa Kitila Mkumbo anasema mwanasheria mkuu wa serikali aliupitia na kuruhusu. Ndugu zangu, mkataba ni huu hapa, una saini ya Samia Suluhu Hassan, una sahihi ya Samia Suluhu Hassan, na hiyo sahihi yake na maneno yanasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Muungano, ninakuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, waziri wa ujenzi na uchukuzi.
Hawa CCM wanaoranda nchi nzima wamekuja kuulizwa baada ya bomu kulipuka, tulipoanza kusema nchi imeuzwa, mama anahangaika pa kujificha hana, akawatafuta CCM aambie kaniteteeni. Hata serikalini kwenye cabinet haukuenda, wanatuambia hivyo wenyewe. Haukuletwa hata kwenye baraza la mawaziri kabla ya kusainiwa. Tumesikia tu mabombani, baraza la mawaziri kabla ya kusainiwa. Tumesikia tu mabombani kitu kumbe ndio hiki. Sasa CCM kwa sababu ni mwenyekiti wao, inabidi wafe naye. Ndio maana wanarandaranda na kuzurura namna hii. Ndio maana wanafanya mambo ambayo hamjawahi kuyaona katika maisha yenu yote. Ndio maana wanafanya mambo ambayo wenye viti wao wote waliopita hawakuwahi kuyafanya, na wao walituuza vile vile. Sasa hii ya Samia ni kubwa, ni mbaya kuliko mikataba mingine yote. Ukiangalia ya Mkapa, ya Kikwete, Magufuli ya kusaini. Magufuli mnamjua mambo yake, tusimlaumu, msimlaumu kwenye hili hayupo. Na mimi nitaenda kufanya mkutano wa Chato. Nilikuwa nafikiria nisiende kumwombea kwenye, nitaenda kumwambia amka, amka, amka uje uone. Tamwambia usilale, amka uje uone ya Samia, uje uone ya CCM yako. Amka. Nitaenda. Waweke askari barabarani tu. Na barabara ukiweka tutalala barabarani. Ni za uso. Sasa ndugu zangu wa Kagera, tuzungumze. Mkataba, ukiingia mkataba wa kufanya biashara yoyote ile, huwa unaonyesha